Bwana, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel, karibu mdau wangu, lakini nakukumbusha kama huja subscribe katika YouTube channel hii, nikukumbushe kusubscribe ili kusudi uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo nitakuwa nimeupload video mpya zinazoelekeza mambo mbalimbali, ikiwemo swala zima la music production na ikiwepo mafunzo mbalimbali ambayo tutaweza kujifunza pamoja. Na leo bwana, kuna mdau mmoja ameniomba nijaribu kuelekeza kwa ufupi sana jinsi ambavyo unaweza kupanga vocal zako kwenye FL Studio Mobile. Lakini nawaahidi kwa penzi watazamaji na wasikilizaji wangu kwamba nitakwenda kuonyesha jinsi gani unaweza ukatengeneza biti la kupitia FL Studio na ukaingiza vocal kwenye FL Studio, mambo yakakaa poa, kwa sababu tukiachana na mabiti za watu ambao wameshatengeneza mtandaoni, wameshaziweka kule na wewe ukaziimbia. Unajua YouTube wanachokiangalia ni biti unayoifanya. Je, imeshapita kwenye vyombo vya muziki, wameshaziangalia, wameshazisikiliza YouTube? Kama wameshaangalia YouTube hawawezi kukulipa kama inavyotakiwa, lakini unatakiwa utengeneze vya kwako, hata kama ni viko raw quality namna gani, ufanye hivyo. Sasa cha kufanya, utaingia kwenye faili lako la FL Studio Mobile, utaligusa kama hivi. Ukishaligusa ile faili, unakuja moja kwa moja kwenye sehemu yako ya beat. Beat tayari ushatengeneza, ndio hili hapa. Kwa ufupi sana utaligusa lile beat lako, unasikiza wimbo na sauti yangu nimesha rekodi, ndio hiyo hapo unavyoiona hii hapa. Utaplay kwanza usikilize.
Bwana nibariki katika shughuli zangu hizi mimi nazo.
Unasikia hapo inapishana kabisa. Kwa hiyo tunachokifanya, tunataka tutafute namna gani tunaweza tukaifanya ikafiti. Yaani mwimbaji anapoanza kuimba, mahali ambapo tumetarget kwamba anzie hapa, tumsikie mfano hapo sasa kwamba tunatakiwa nitagusa, nitaisogeza hapo, nikisha isogeza nitakuwa na play nasikiza.
Bwana nibariki katika shughuli zangu hizi mimi nazofanya.
Nitakuwa nasikia.
Bwana nibariki katika shughuli zangu hizi mimi nazofanya. Naomba niinue na mimi niwe wa
Yaani nilikuwa naelekeza tu namna gani kwa ufupi sana ambavyo unaweza ukafanya mambo yakakaa sawa. Unaona bana? Kwa hiyo kama na record unagusa tu hapo. Bwana nibariki katika shughuli zangu hizi mimi nazofanya, naomba niinue na mimi niwe wa juu. Kwa hiyo ukirekodi, ukishaangalia ile rekodi yako uliyo rekodi, unachokifanya, si unaona hivi kama nilivyoipanga hapa. Hii nimefanya tu kwa mfano, nilivyoipanga hivi, utakuwa unailinganisha, unasikia kama iko poa. Ukisikia iko poa,
Zangu hizi mimi nazofanya.
unakuwa unaweka, naona ikianza kabisa inatua mle mle, yani hatuwezi tukapishana.
Bwana nibariki.
Kwa hiyo vocal zako hakikisha unazipanga kwa mfumo huo.
Bwana nibariki.
Unaona? Bwana nibariki. Mambo kama hayo unaendelea kuweka vocal zako hapo. Beat haijamalizika hapa, nilikuwa bado natengeneza. Kwa hiyo na mimi kufikia hapo nimeshapata kujifunza kitu fulani, na kama bado huja subscribe nikukumbusha kwamba napita tena kusubscribe katika YouTube channel yetu ili kusudi uwe wa kwanza kupata notification mbalimbali na mafunzo mbalimbali yatakayokuwa yakiendelea hapa. Nikutakia wakati mwema sana.